Yaani wakisha respond Iran wataanza tena kuattack, kuattack, kuattack. Kwa hii process a lot of people wataumia. So if you are watching me, kaa ukiwa alert, stay alert. Bwana ndefu, ukishaona wakisha attack mara ya pili, sahii wameattack mara moja jana, na sahii Qatar yote inakaa moshi baharini, yani ni kubaya bwana. Kama hujaona wewe ni kama hata hujatoka nje, ni kubaya. So watu wangu wa Gulf, hii video ni nyinyi nafanyia because najua mkikaa pale, uko pale Gulf, uko Qatar, uko Saudi, uko Kuwait, uko Bahrain, ukigoja hizi news ukuje kuziona kwa channels za hizo inchi zenye uko, hautawahi ziona. Na unaweza kaa tu hivi nde uone umekuja kubomiwa kwa nyumba, umeatakiwa na umemalizwa, umeuliwa kwa nyumba tu hivi bila kujua chochote, ama ujipate unatembea, you are just walking around na hujui kenye kinaendelea huko. So hii kuwe tu video ni kama ya kuwawarn wenye mko huko. Unajua tumefanya video mingi sana za kuambia venye vita inafanyika huko, but this time inakaa serious. So usileo, and even as I'm doing this video, watu wako Qatar wanaona tu moshi moshi kila mahali. Yaani kuna inji ine zimeatakiwa na hizo news haziko pale Uarabuni hata kidogo guys. Iran wameamua kuattack Abu Dhabi, wakaamua kuattack Kuwait, Qatar na Bahrain. Na hizo nchi zote ziko na Wakenya. Zile nationality zingine zimetuma message za kustay alert to their people, but najua Wakenya hawajapata any alert from anywhere. Hamujapata alert from anywhere. So kama uko pale mtu wangu, kaa macho. Kaa macho na kutembea tembea saa hii it's not safe hata kidogo. Iran wameamua kuattack hizi nchi in the name of wana attack US base zenye zimejengwa kwa hizi nchi. To them wanasema wana attack only the US base, but ni uongo. Wana attack hadi watu innocent. Hizi missiles zinarushwa hadi zinarushwa kwenye foreigners wako, yani kwenye watu wako. Unaona kama for example wewe unafanya kazi Qatar. I'm just giving out for example. Kama unafanya kazi Qatar, unapata wale mnakaa kwa mahostel, kwa hizo nyumba. Unaona venye wafanyikazi mnakaa kwa nyumba pamoja hivi, for example ma drivers, security, ma waitress, mnapataka mko na estate yenu, mnakaa place kama hiyo. Hizi mambo na hizi ma missile zinadirectiwa kwa hizo area. Unaona? Na kama si jana serikali ya pale Qatar kuingililia, unaona, kuingililia na kuintercept zile missile zilikuwa zimerushwa guys, sahii tungekuwa tunasema nationality mingi sana zimekufia pale Qatar. Unaona, but askari walikuwa aware, waka intercept, waka divert hizo missiles. Some of them hazikunguza chini, but zingine zilinguza chini kwenye hakuna watu, but mingi hazikuguza chini. Sasa niambie kama the serikali haikukuwa aware ama hawange manage kuingililia, kungeenda aje? Na ujue wenye wana intercept hizo missiles ni hiyo serikali ya ni hiyo US Army wenye base zao zinaatakiwa. Sasa niambie base zao zikiatakiwa saa hii watasaidia aje guys? Kama uko Qatar kwanza huko hali ni mbaya, watu wanasema tu wanaona moshi kwa mawingu, Bahrain moshi tu kwa mawingu, nje yenye kwa at least ni hapa Abu Dhabi, Dubai ndio kuko at least. So guys, bwana, kama uko hapo tu like you are walking around, kuwa careful. Hii vita ya Middle East inaenda kukua kama vita ya Ukraine na Russia. Have you seen kitu imetendeka Russia na Ukraine? Umeona kitu imetendeka huko? So Russia na Ukraine wanaua watu, wanamaliza watu, kumaliza watu, kumaliza watu. And then jana role ya Ukraine ilimeet na role ya Russia kuexchange mili. Nakwambia mili zinafanana maua, zimewekwa kwa mabody bag. Yani unaona tu gari imejaa mabody bag za white, but ni watu wako ndani. Ukraine inapewa watu wao, Russia inapewa watu wao, wana exchange, wana swap mili za wapendwa wao wenye wameuliwa kwa hizo vita. Hiyo ndo kitu inaenda kutendeka saa in the Middle East. The other time wali attack Qatar, wakadanganya ati oh, Tuliintercept hizo missile hazikugonga chini, tulikuwa tuna attack to US base whatever, but si mliona kuna watu waliathiriwa pale? Muliona wale watu waliathiriwa pale? Those people has nothing to do with US base hata kidogo. Unapata Mkatara ameatakiwa, Muindia, munini sijui nini, Bangladeshi sijui wa wapi, Mwafrika sijui alikuwa Msudi, wanatakiwa kwa vita yenye hawajui hata ni ya nini. So kama uko pale bwana, be careful, like we tukaa ukiwa alert, acha ikuwe kama alert message to you because you are not going to get this alert message from anywhere, anyone else. And ukishaona news imefika Al Jazeera, hiyo kitu inakuanga serious serious kabisa. Ukiona Al Jazeera wamehear the news of whatever Iran wanafanya, inakuanga mbaya because the moment Iran wameanza kuattack, lazima US watarespond. Ujue US ni powerful country. Missile za US zinaweza toka direct from US to any country in the world. Now Iran wanarusharusha huku kwa airbase zao za US, sijui Qatar, sijui wapi, because hawawezi, yani hawana uwezo ama hawana any missile, hawana any weapon yenye inaweza toka from Iran direct to US. Wangekuwa na weapon yenye inaweza toka from Iran to US, ingekuwa better juu wange fire direct, but hawana. Sasa wanafire airbase za hapa, airbase za pale, airbase za pale. Nao niambie, wetu niambie, kwa hii process ya kufire hizi airbase za US, unadhani ni wangapi wataumia? The moment US watarespond, of course US hawawezi nyamaza, they will respond na watarespond kwa Iran direct. Wata attack Iran. Utasikia tu kidogo kidogo leo ama kesho ama Iran ime. In fact, if wewe ni Mkenya na uko, if unajua Mkenya ako pale Iran, unafaa hata kushare hii video ama umwambie atoke huko as soon as possible. Bado kuna chance ya kubook ticket, atoke huko mapema. Now imagine the moment US wata respond to Iran. Iran watakasirika, wataanza sasa kubomb si Qatar. Si, wataanza watakasirika waanze kubomb zile nchi zenye US ina support in that process. Unajua ni wangapi wataumia? Sijui kama kuna siku ambayo Middle East itawahi kuwa na amani. I don't know. Sijui kama kuna siku. Mimi sioni kama kuna siku Middle East itawahi kuwa na amani. Sijui ni maneno ya Biblia itatimia eti watapigana wenyewe kwa wenyewe ama ni nini kitatendeka, but hakuna, sidhani. Hii vita inaendanga tu ikipoa kidogo inaamka, ikipoa kidogo inaamka, and wanapigananga wao wenyewe kwa wenyewe, and in the process outsiders, sisi wenye tumeenda kuwafanyia kazi huwa tunakufa sana wengi. So we kama uko pale umetoka sijui wapi bado sijui ka contract kao kanaisha sijui lini ulikuwa na plan kuongeza, cancel kwanza hii vita, tuangalie inaenda wapi. Hata heri ukaa hapa Kenya bila kazi than tusikie Wakenya kadhaa wamebomiwa, wameatakiwa, wameuliwa pale Qatar. Sasa wewe kama Mkenya nikuulize, hata Mungu atusaidie, like ifike mahali nchi yetu tunaweza fanya kazi tujisaidie kwa nchi yetu without kwenda nchi za wenyewe, because tell me, tumekaa hivi kwa news tunasikia Mkenya ameatakiwa pale Qatar kwa vita ya Qatar na Iran na US sijui whatever akafariki. Hivi sasa Mkenya wetu amefarikia nini? Mkenya wetu ama akuwe Mtanzania ama akuwe Muganda ama akuwe Mwafrika amekufia nini? Because sisi hatujui anything and we have nothing to do with whatever is happening in the Middle East. Sai ni maombi guys. Uko na Mkenya, uko na rafiki ako pale, muombe. For now nchi inakaa safe ni Saudi. Saudi sitawadanganya, hiyo ijaguzwa. Na Saudi ijaguzwa juu hata king hapa prince alikataa hata air base zao zitumike. Unaona hapo hivi Saudi, hapo juu Saudi, area yote ya Saudi, and you guys know how big Saudi is. Hapo kwa hizo mawingu za Saudi, hiyo ndo ni air base yao. Hiyo ndo kwa hapo kwao hivyo hakujatumika hata kidogo. Hakuna ndege imepita juu ya Saudi ikienda kubomb sijui wapi, hazijapita. Prince alikataa, alikataa. Yeye alisema His only duty is to protect watu wake. Watu wake ni kina nani? Wa Saudi. Akisema ana protect wa Saudi, that means also Kadama security driver mwenye anafanya Saudi ako safe, si ndio? But for those in Qatar, Bahrain, sijui Kuwait, kidogo Kuwait inakaa safe. Kuwait somehow inakuanga peaceful. Bosi sana saa hii ni maombi tu itasaidia. Okay, so Mungu atusaidie guys. And unajua Kuwait ni nchi ndogo sana. Kuwait na Qatar ni kama tu zinakaribiana, ni kidogo sana. In fact in the Middle East ile nchi kubwa tu ni Saudi. Saudi ndo unaweza sema tu vita ikianza hii pande nitaenda pande ile ingine and I'll be safe. Qatar, Kuwait ni hapa na hapa. Hapa na hapa and that's it. In fact unaweza zunguka within hours, 5 hours umezunguka Kuwait yote, Qatar yote. So ni maombi tu itasaidia guys. Maombi tu like, and if kuna anyway ukisikia tu in case kuatakiwe tena bwana, we toka tu kwanza, waachie vita yao wapigane kupigana yao, kupigana ni yao haituhusu, and then utarudi tu baadaye, si ndio? But all in all, tuombe Mungu kukuwe safe.